Kujivunia hasa kwa kuweza kupata ugeni huu adhimu kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ndege hiyo ikiwa inajongea taratibu mpaka katika ile ngazi ile ambapo watakuwa wakishuka na kuweza kukutana na wenyeji wao hapa nchini Tanzania. Ndege hiyo ikiandikwa United States of America, yani Marekani. Mapambo mengi mbalimbali hapa yakiwa yamewekwa katika uwanja huu wa ndege, picha za Kamala Harris na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zikiwa basi zimetaradad katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1. Hali kadhalika bendera basi zile za mataifa haya yote mawili nazo pia zikiwa zinapamba uwanja huu wa ndege Terminal 1. Ndege hiyo na kikundi cha ngoma kwa kweli kinapiga burudani moja nzuri sana. Burudani yetu sisi ni kumkaribisha mgeni, kumlaki mgeni kwa burudani yetu ya asili. Ndivyo ambavyo mgeni wetu huyo akiongozana na mumewe wanatoka wakiwa wanapungia mkono viongozi mbalimbali na Watanzania ambao wao wamekuja hapa kumlaki Kamala Harris. Anatoka kwa mara ya kwanza kabisa, anaingia akifika katika ardhi hii ya Tanzania. Naam, anasalimiana sasa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Karibu nyumbani, jisikie huko nyumbani Kamala Harris. Bila shaka atakuwa ni maneno ambayo Dr. Philip Mpango anamwambia Kamala Harris, karibu nyumbani. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, ya ukarimu ambayo inamkaribisha mgeni na kumkarimu kweli kweli. Karibu sana. Naam, sasa anapata mashada ya maua. Mtoto huyo amempelekea Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, mashada ya maua na kuzungumza naye mawili matatu hivi. Sasa ni rasmi tunaweza kusema kwamba Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha wasili hapa nchini Tanzania. Anasalimiana basi na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax. Msafara wa Kamala Harris ndio unaanza kuondoka taratibu katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1, ukiwa unaondoka sasa kwenda kupumzika, halafu kesho waanze kuanza sasa ile ratiba nyingine tena, ambapo ataalikwa sasa ama atalakiwa na mwenyeji wake kule Ikulu hapa jijini Dar es Salaam. Atakutana naye msafara huo ukiwa unaondoka taratibu katika uwanja huu wa ndege. Magari hayo bila shaka ililetwa na ndege zile mbili. Kuna ndege mbili zilikuja hapa, mtazamaji wa TBC, ziliingia majira ya saa 12 hivi. Ni ndege mbili kubwa kwelikweli. Bila shaka basi ndizo ambazo zilileta gari hizi za Marekani, kama hiyo ambayo inapita hapo hivi sasa, ama hizo hapo zinazopita hivi sasa ambazo zimembeba huyu makamu wa rais Kamala Harris ambaye sasa ni rasmi kwamba yupo katika ardhi ya Tanzania kwa ziara yake ya mwaliko wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyompatia akiwa kule nchini Marekani wakati wa uzinduzi wa filamu ile ya Royal Tour. Msafara huo, mtazamaji wa TBC, nilikuwa nakwambia kwamba tunapaswa kujivunia kwa kiasi kikubwa sana ziara hii ya makamu wa rais. Ni kiongozi wa juu wa Marekani ama wa pili wa juu zaidi baada ya tu ya rais wa Marekani Joe Biden. Nafasi ya pili basi ni ya makamu wa rais ambaye ni Kamala Harris. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tunajivunia sisi wa Tanzania